Sisi sote tu familia ya Mungu, tu wamoja. Aliumba mtu mume mtu mke katika bustani ya Edeni, akawaambia mtakuwa kitu kimoja katika pendo lake. Mtaijenga familia yenu, mtakuwa na ushirika, na ndipo Mungu wetu wa mbinguni atatubariki. Sisi sote tu familia ya Mungu, tu wamoja. Aliumba mtu mume mtu mke katika bustani ya Edeni, akawaambia mtakuwa kitu kimoja katika pendo lake. Mtaijenga familia yenu, mtakuwa na ushirika, na ndipo Mungu wetu wa mbinguni atatubariki. Familia ya mume na mke, watoto na ndugu wengine, wakiishi kwa pendo la Yesu, wamemkaribisha Roho Mtakatifu. Familia itakuwa na furaha, kwani Mungu atawabarikia. Watashinda majaribu ya dunia, Yesu atawapigania. Familia ya mume na mke, watoto na ndugu wengine, wakiishi kwa pendo la Yesu, wamemkaribisha Roho Mtakatifu. Familia itakuwa na furaha, kwani Mungu atawabarikia. Watashinda majaribu ya dunia, Yesu atawapigania. Tazama wana wa Yakobo waliokosa ule ushirikiano, wakamgeuza Yusufu katika nchi ya utumwa. Tazama Kaini alivyomsaliti ndugu yake akamtoa uhai. Tazama Yakobo na mamaye walivyompokonya urithi Esau. Usaliti katika familia ni machukizo mbele zake Muumba. Usaliti katika familia ni machukizo mbele zake Muumba. Familia ya mume na mke, watoto na ndugu wengine, wakiishi kwa pendo la Yesu, wamemkaribisha Roho Mtakatifu. Familia itakuwa na furaha, kwani Mungu atawabarikia. Watashinda majaribu ya dunia, Yesu atawapigania. Familia ya mume na mke, watoto na ndugu wengine, wakiishi kwa pendo la Yesu, wamemkaribisha Roho Mtakatifu. Familia itakuwa na furaha, kwani Mungu atawabarikia. Watashinda majaribu ya dunia, Yesu atawapigania. Familia ya mume na mke, watoto na ndugu wengine, wakiishi kwa pendo la Yesu, wamemkaribisha Roho Mtakatifu. Familia itakuwa na furaha, kwani Mungu atawabarikia. Watashinda